Wizara ya Ujenzi kupitia Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB imekutana leo jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali ikiwa na lengo la kujadili maoni kwa ajili ya kuboresha mabadiliko ya sheria ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi yenye lengo la ushirikishwaji wa wazawa wahandisi, ikiwa ni kuongeza idadi ya wahandisi wazawa pamoja na mabadiliko ya teknolojia. Hayo ameyasema leo Emmanuel Mapande, mwakilishi wa Wizara ya Ujenzi, wakati walipokutana na wahandisi hao pamoja na wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Leo tuko katika tukio hili muhimu la kuweza kukusanya maoni ya wadau kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria ya Bodi ya Wasajili wa Wahandisi, ambapo mojawapo ya eneo ambalo litaangaziwa kwa uzito wake ni kuongeza idadi ya kampuni za kihandisi za kizawa na wahandisi wazawa kushiriki katika miradi mikubwa ambayo serikali kwa awamu ya sita imekuwa ikitekeleza. Lakini pia msukumo mwingine ambao umepelekea wizara kwa ajili ya kufanya mabadiliko haya ya sheria ni kwa sababu ya mabadiliko ya kiteknolojia. Tunajua tangu sheria hii imeweza kuanzishwa kumekuwa mabadiliko mengi ya kiteknolojia. Kama tunavyojua sasa hivi kuna habari ya fani za wahandisi kwenye akili mnemba. Hivyo ni mojawapo ya fani au ya maeneo ambayo sheria hii ya usajili wa wahandisi hayakuwepo, hayakuona.
Kwa upande wake, mhandisi wakili David Manga, mwenyekiti wa usajili wa wahandisi Tanzania ERB, amesema sheria inabadilishwa ili kuweza kuongeza weledi wa wahandisi hapa nchini kwa kuzingatia teknolojia inabadilika na fani za kiuandishi zinabadilika kuendana na wakati huo.
Kimsingi sheria inabadilishwa ili kuweza kuongeza weledi wa wahandisi hapa nchini, ukizingatia vile vile kwamba teknolojia inaenda, teknolojia inabadilika, vile hata fani za kiuhandisi inaenda zikibadilika. Kwa hiyo sheria ambayo ipo kwa kiasi fulani inahitaji iboreshwe ili kuendana na wakati huu. Mojawapo ya maeneo ambayo tutaangalia ni je, namna gani tutaendelea kutoa mafunzo zaidi kwa wahandisi ili tupate wahandisi ambao wana weledi zaidi. Pamoja vile vile sheria iweze vile vile kutafuta controls ambazo zitaweza kuzuia watu wasio na weledi wa kiuhandisi wakifanya kazi za kiuhandisi. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanafanya kazi za kiuhandisi ambao hawana weledi, lakini labda wanatumia majina ya wahandisi. Kwa hiyo jamii inaweza isielewe ikadhani kwa ujumla ni wahandisi wanafanya. Kwa hiyo sheria pamoja na kwamba itajikita katika kuongeza weledi wa wahandisi, lakini vile vile tutaweka taratibu ambazo tutazuia wasio na weledi kufanya kazi za kiuhandisi.
Kwa upande wake, Paul Bilabaye, msajili msaidizi fedha na utawala, na mhandisi Edith Sola, mhandisi madini kutoka kampuni ya Tanzania Integrated Engineering Solution, wamesema.
Lakini muhimu zaidi ni kwa wahandisi vijana tuone namna ambavyo tunaweza tukazichangamkia fursa na kuanzisha makampuni yetu. Na ni kwa msingi huo unakuta ERB mfano mwaka huu imekuwa na mkutano maalum na wahandisi vijana na kuwasaidia kuwapa maarifa ya namna ya kusajili kampuni, namna ya kukidhi matakwa ya kodi.
Na imani sisi kama wadau tunaweza tukatoa ushauri wetu au maoni yetu na ikasikilizwa na mabadiliko yakatuhusisha kwa kiasi kikubwa sisi wanawake kwenye sekta hii ya uhandisi. Jamii imekuwa ya kutosikiliza maoni ya hususani upande wa wanawake, lakini tumefurahi kwamba ERB pia ametuhusisha wanawake, na ukizingatia kwamba ni wazawa, maoni yetu au mapendekezo yetu katika hii sheria mpya, tuna imani anaweza kaleta mabadiliko kwa kiasi kikubwa sana.
Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Shununa Haji.